Lakini kulikuwa na tetesi kwamba Mbagala wametoka sana wale jamaa walikuwa mbwa mwitu. Nyinyi kundi lenu walikuwa hivyo?
Hamna, ukizungumzia Mbagala na maana ni Mbagala kubwa.
KutokaUghaibuni.
It's another beautiful day, au sio bwana, ambayo tumekutana tena kama kawaida yetu kuzunguka nchi ya South Africa, lakini bado tuko zetu Johannesburg kama ambavyo miaka yote tumekuwepo hapa, na bado naendelea kupata maswali ya washikaji wengi sana wanaulizia kuhusu maisha ya kiwanjani, na nilisema kwa mwaka 2022 angalau tutajaribu kutafuta kama kutakuwa na fursa tutaweza kuwaambia, lakini kuna hawa watu ambao kila siku wananiuliza wana degree na wanataka kuja AfrikaKusini kuja kufanya kazi. Mwanangu, kila kitu siku hizi dunia imerahisisha. Unaweza ukaingia zako Google na ukauliza ukiwa na degree yako moja ya Tanzania unataka kuja zako kiwanjani kuja kufanya kazi, nini kinahitajika, alafu utapata majibu. Maana siwezi kukwambia kila kitu ambacho kitakuwa kinahitajika hapa. So leo niko maeneo fulani ya Bertrams na nimekuja kwa washikaji ambao wana maskani yao hapa sio mbali na mimi nilipokuwepo hapa, na jamaa ana stori nyingi sana na huenda ikawa ikakuvutia. Unajua ni lazima uwe na maisha ya hope. Unaweza ukawa unasikia hiki, unasikia kile, unasikia kile na huwezi kujua nini ambacho kinaendelea kiwanjani mwanangu. Na ukisikiliza sana washikaji sometimes hautafanya, na ukijisikiza sana lazima ufanye vile ambavyo wewe unapenda, au sio bwana?
KutokaUghaibuni.
Mwanangu, wanangu, kama kawaida siwezi kuwasahau wanangu wa Mbagala, Gongo la Mboto, Ukonga Madafu, au sio bwana, Sinza, Magomeni, miji tofauti ya Dar es Tanzania pale Mbeya, Arusha, sijui Mwanza, nina washikaji wengi sana ambao na wao wanatamani kufika kiwanjani, na kila siku tunaporusha show yetu hewani na wenyewe tuko nao, au sio bwana? So leo nawaletea umboi fulani Dar es Salaam, au sio bwana? Ni naye hapa mwana atakwenda kujitambulisha yeye ni nani, au sio bwana, wapi ametokea, nini kilimfanya akaja kiwanjani mpaka leo mishe nini hapa, si ndio vitu tunavyotaka kujua. Mambo vipi?
Da fresh mzee baba, vipi mwana?
Naona umepiga yale mapigo ya kitupa kitupaki yale.
Bwana wewe unajua mwanangu kiwanjani, mwanangu kiwanjani hakuongopi masela, si unajua? Mwenyewe unaona mwenye kiwanjani tofauti na nyumbani, si unajua?
Rangi tofauti na ile ya jua kali.
Kabisa mwanangu, si unajua mtaani joto kali mwanangu. Wewe mwenyewe unajua maisha ya mtaani, nisitaki kuongea sana kuhusu nyumbani.
Sasa hii combat ulovaa wenyewe wakija hawakuokote hapa?
Wapi kwa hapa? Ah. Huku Kombata anavaa security, sasa unafikiri vipi? Na maana Kombata anavaa kila mtu, sasa unafikiri vipi?
Hii combat ya jeshi ambayo unaiona na security hapa.
Ah, huku anavaa security. Na maana Kombata ya jeshi huku unavaa tu kama t-shirt ya kawaida. Sema kwa nyumbani hii ni tatizo.
Wewe unadunda nayo hapa kila kona zote.
Kona zote mimi popote ninapotaka kwenda na sio mimi tu, watu kibao wanavaa.
Sio dili kwa kifupi.
Yaani kwa kifupi sio dili kama t-shirt ulovaa wewe.
Bwana, unaitwa nani mwanangu?
Mimi mwanangu kwa jina naitwa Mnyamwezi Bako.
Wale wanangu ambao tumezaliwa miaka 80 kuja juu, ni mtakuwa mnaelewa Mnyamwezi ni mtu wa namna gani, au sio bwana? Wape na maana neno Mnyamwezi kwa wewe.
Da, mwanangu ujue Mnyamwezi au sio, kutokana mimi mwenyewe na believe Maniga yani au sio bwana. From America ndio maana mwenyewe najaribu kufollow Maniga. Yeah, kwa hiyo ndio maana nazidi kusupport Unyamwezi. Si unajua yenyewe kiwanja mwanangu, mwenyewe unajua au sio? Kwa hiyo inabidi tu support Unyamwezi yani tuzidi ile mwenyewe unaelewa au sio?
Yaani kuanzia kiatu, kuanzia pensi, kuanzia combat, kuanzia macheni, kuanzia juu, yani Marekani mtupu yani.
Obvious mwanangu, mimi unajua mimi mwenyewe nakwenda kama Black America brother. Sitaki kuongea sana brother, mwenyewe unaelewa ni kila kitu.
Kwa kifupi wanaona na majibu wanayo.
Majibu wanayo, mimi sitaki kuongea sana, yani wenyewe wanaelewa.
Bwana, sijui tuanzie wapi? Nafikiri tuanzie Tanzania kwanza, au sio bwana? Unaitwa nani na umetokea pande gani kule?
Mimi bwana kwa jina halisi au sio nakwenda kama Rashidi.
Okay.
Ya, kwa jina la Kihela mtaani nakwenda kama Chidi Bako. Ya, natokea Mbagala Sabasaba. Ya, Mikausho Mikali ndio ile ndio maskani yangu au sio?
Maskani inaitwa Mikausho Mikali.
Mikausho Mikali mtaani.
Bwana, wanangu wa Mikausho Mikali, Mbagala Sabasaba. Hebu nitajie maselo ulioacha kwanza pale.
Bwana mwanangu na watu kibao nimewaacha.
Wape majina kwanza leo wajue kwamba kweli mwenetu sisi wa Mikausho Mikali.
Bwana nina chafu yangu moja kuitwa Simba Lion Bitebo. Mnyama hatari au sio? Nakwenda kama mwingine ya kuitwa Mabomba au sio bwana, kwa jina la pia anajiita kama Trump huyo mtu. Tau Tauni au sio bwana? Na machizi kibao mwanangu Bwakila au sio bwana? Au sio bwana? Mwanangu Tai au sio bwana?
Na kwenda mwanangu nani mwingine huyu hapa, huyu mwanangu Jose Mtambo, Jose Kilaba, au sio mwanangu Kwame Mkuluma, mwanangu Nova Kasamia, au sio? Yaani hao wanangu wa faida na kutajia mwanangu kaka mwanangu.
Bwana, hawa washikaji unaonitajia wote wana AKA, sijui Simba, sijui nani Mtambo, sijui Trump, sijui nani, sijui.
Ogopa sana, ogopa sana kuhusu hao watu mwanangu. Yaani mwenye nashangaa ni machizi, kwa nini wananiruhusu hope kuingia kiwanjani, uchawi nini sasa?
Machizi hawajatoka.
Machizi hawajatoka mwanangu mpaka leo, uchawi nini sasa nashangaa ni mwanangu.
Au hela za pasipoti hawana.
Sijaelewa uchawi nini mwanangu, ukipiga simu sometime machizi wana maendeleo, ongeze nguvu timu ya taifa, si unajua? Sema sasa unaongeza nguvu vipi timu ya taifa? Niambie labda una pasipoti umekwama nauli. Mimi najua nakusaidia vipi Baharia, si unajua? Usiniambie mimi nikuongeze nguvu tu timu ya taifa eti from nowhere. Si unajua? Kwa sababu mimi nikisema nikuongeze nguvu tu from nowhere, wewe unajua maisha ya kibongo, sio na familia zetu. Kwa leo hii na kesho kuta mimi nikija kustendia wewe, na maana familia yangu ndio kuona da mwanetu anafanya nini sasa kiwanjani, si unajua? Baada ya stendi ya familia, si unajua bwana. Yaani ile buku na kutumia wewe bora hata nitumie familia inue maandazi nini, watu waishi mwana.
Kwa sababu watu hawajatoka kwenye maisha ambayo ya kueleweka.
Ya mwewe unajua maisha ya kibongo, mwewe unajua mwanangu. Si unajua sasa tumetokea kwenye maisha hayo hayo ya vitumbua nini maandazi nini mpaka tunatoboa tunaingia viwanjani, si unajua?
Wanangu wamenasa sasa hivi.
Wanangu wamekwama maisha mabovu, si unajua? Sana nashangaa uchawi nini? Nipigie.
Na kwa maskani mlikuwa mna dream kwamba wote mnataka kutoka au
Yaani sio kwamba sio katika maskani yetu kwamba mimi tu peke yangu ndo nimetoka, ni machizi kibao tupo kiwanjani. Ina maana robo ya wauni tupo kiwanjani. Nusu ya wauni wako Tanzania.
mpaka hivi tunavyoongea na wewe
Mpaka hivi ninavyoongea na wewe, ina maana hapa nina wanangu kibao wa mikosho mikali wapo kiwanjani.
wana wa mikausho mikali Mbagala 77.
Mikali Mbagala 77 yani. Kwamba mtu wote anaangalia hii video, mtu kutoka mikosho mikali anaelewa ni. Yule anaongea pale nani?
Bana, sasa wewe kipindi kile uko maskani ulikuwa kama nani pale?
Hamna, mimi nilikuwa nakwenda kama mwanachama kwa sababu kulikuwa na wenyekiti au sio, kwamba kuna mwanangu mmoja kwenda anaitwa kama Ambrosi. Yeye ndio alikuwa anakwenda kama president wa mikosho mikali.
Okay.
Ya, na
Hebu nipe picha kwanza ya washikaji wa mikausho mikali, yani maeneo ya Mbagala 77. Maisha kwa ujumla ni kuna mtu alikuwa na kazi ya kueleweka au ilikuwa maisha tu yanakwenda?
hamna, yani liko tunaishi kama kiujamaa. Yaani kwamba likitokea tatizo kwako wewe tunakusaidia, likitokea tatizo kwako mimi wananisaidia. Yaani kwamba nilikopo hivyo nilikopo ni kampuni, yani kampani kwamba yani kama ushikaji, kwa sababu mikosho mikali juu imetokana na vipi? Mikosho mikali ni unganiko wa vikundi viwili.
Okay.
Kwamba kikundi cha kwanza kilikuwa kinaitwa Miloses Camp, ndo akina sisi.
Kinaitwa?
Miloses Camp.
Okay.
Na maana Miloses Camp ni ndo kama ndo mtaani kwetu ambapo tulikozaliwa. Na watoto wengine kwa wanajiita the best. Au sio? Kwa hiyo sasa the best na Miloses Camp tumeunganika, tumetengeneza neno ambalo linaitwa mikosho mikali.
Okay.
Si unaelewa? Yeah, ndio jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa tulivyotengeneza hicho kigroup, au sio bwana? Tunafanyaje sasa katika hii crew letu? Ili crew letu inakopola kufa na kuzikana. Kwamba tunasaidiana, tunafanya na kila kitu, si unajua bwana.
Okay.
Yaani kwamba ile ni ujamaa kifupi, si unajua bwana. Ni familia.
Okay.
Ndio jinsi.
Lakini kulikuwa na tetesi kwamba Mbagala wametoka sana wale jamaa walikuwa mbwa mwitu. Nyinyi kundi wenu walikuwa hivyo?
Hamna, ukizungumzia Mbagala ina maana ni Mbagala kubwa.
Okay.
Sehemu gani unazungumzia hapo walikotoka mbwa mwitu? Ina maana ukisema Mbagala ina maana umeteka Mbagala nzima. Kwa hiyo Mbagala inakuwa na vitongoji vyake, kuna Sabasaba, kuna Kipati, za Kiemu, sijui Kizuiani, za Kiemu, rangi tatu, si unajua kuna Kiburugwa, Kibonde Maji, si unajua sijui Chalambe.
Okay. Okay.
Sasa sehemu gani ambako walikokuwa wametoka mbwa mwitu? Na maana mbwa mwitu, ukizungumzia mbwa mwitu, mbwa mwitu hajatoka anapotoka mimi, mbwa mwitu ametoka Kiburugwa. Ushanielewa?
Oh, okay.
Yeah. Kwa hiyo sisi na maana sisi tumetokea Sabasaba. Si unajua, na maana sisi hatujatokea Kiburugwa, hatujatokea Sabasaba. Na maana yote Mbagala.
Okay.
Yeah.
Na ndio maana mkajiita mikausho mikali, yani watu ambao hamna shida na mtu.
Yeah. Kwamba ni watu ambao tunajitambua kwamba tunafanya nini.
Okay.
Kwa hiyo sijajua sasa hivi nyuma imekuwaje mikosho mikali, kwa sababu kipindi ninachozungumzia mimi ni kipindi hicho 2018 labda 17, si unajua ni kipindi hicho cha nyuma, si unajua. Kwa hiyo sielewi sasa hivi imekuwaje.
Okay. Maisha ya kibongo, familia kwanza, vipi kwanza? Familia mboga saba au ndo kama sisi?
Hamna mwanangu, mimi sijatokea kwenye familia ya mboga saba mwanangu. Tumetokea kwenye hela za mandazi mwanangu, si unajua familia zetu zinauza mandazi, chapati, nini vibadia, si unajua. Kwa hiyo maana hata leo hii mimi na maana nikitusua mwanangu kija kukaa kwenye reli, siwezi kumdharau muuza mandazi au muuza vitumbua.
Sawa sawa.
Yaani nawaheshimu hao watu kwa sababu mimi mwenyewe nimekulia kwenye vitu hivyo.
Yaani asubuhi ukiamka dada anauza miogo, mama anauza chapati, sijui nani.
Sio dada, seme dada, mimi mwenyewe ndo niko nachukua deli naenda kuuza mandazi, si unajua? Mwenyewe naenda kuuza labda chapati, si unajua ndio niko maisha yetu ni hayo.
Okay. Okay.
Ushanielewa? Yeah, na ndio maana mimi nawaheshimu wa watu. Si unanielewa baba?
Ndio kundi letu la maisha yetu ya kila siku pale.
Ya kila siku ina maana ile, si unajua mwanangu unacho, tunaishi, una tunaishi, si unajua? Yaani ndio ilikopo ndio hivyo official, si unajua?
Okay.
Sema senyewe tuko na dream za kwenda kiwanjani tangia maisha yetu tunaoishi, yani kwamba tuna believe tuna mabla zetu, tunasikia bwana wameenda, wanaisha watu wengine wamepiga meli wanaishi zao maviwanja, wengine wako Maispeni, wengine wako Maholanzi, si unajua bwana, wengine wako Uingereza, si unajua? Yaani na maana ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo ina maana ukishasikia vitu kama hivyo, ina maana moyo unakuwa una feel yani. Unaona da? Eh bwana, ipo siku nitakuja kuwa mimi yani hivyo vitu.
Ipo siku. Sasa Mbagala mnaongoza sana nyinyi kwa kuondoka, yani kuja viwanjani, yani mnaongoza sana yani.
Ah, baba mimi sijui nikwambie vipi yani mwanangu. Kwa sababu yani mwanangu, kwa sababu mimi mwenyewe nakuwa yani. Nasikia watu wanaenda, na waona wanangu wengine wanaenda, wengine mablaza wakubwa wanaenda wanapiga meli, wengine wanarudi sio mavumba, wengine wanaondoka tena, sio wengine wamepiga meli tangia walivyoondoka kipindi hicho wamepiga meli wameenda wameishi. Tangia kipindi hicho 90 na ngapi, 95, 96. Singe tunakuwa tunakuja kusikia story bwana mtoto wa fulani bwana yupo kiwanja.
Yuko kiwanja.
Wengine wanakuambia bwana huyu mtu bwana amefariki, bwana wengine huyu mtu, si unajua kama mtu anaongea yake maisha kiwanjani.
Sasa
Wewe mwenyewe kama ukibelieve kupiga simu nini ndo vile, lakini sasa tuna believe machizi wanaishi kwa sababu mimi nipo kiwanjani naona maisha kiwanjani.
wapo wanaishi yani.
Yeah.
Yaani inaweza kupita mwaka huna simu ya WhatsApp.
Haiwezi yani unajua vipi wewe mwenyewe yani, si unajua? Kwa sababu simu sio tatizo South Africa. Sema wewe mwenyewe yani una harakati gani au unajipanga vipi kuhusu hivyo vitu.
Sasa.
Ina maana kama una believe leo una change simu, kesho umenunua hii, ina maana hivyo vitu vinawezekana, si unajua?
Sasa.
Yeah, sema ukisema ulete mapepe, unaweza ukasema kama unavyosema yeye miezi 6, miezi 7 una simu ya WhatsApp.
Unasagala tu.
Unasagala, tutaki kujua. Na maana wewe mwenyewe unaona simu ya WhatsApp yenyewe itanitia stress nikipata simu ya WhatsApp tu. Yule mwanangu nilomwacha maisha mabovu kwa ataanza, au balia uchawi nini mwanangu unatupia tu kichaiga. Uchawi nini balia, wewe balia unaishi tu na
Ah, kwa hiyo kumbe sometime watu hawataki kutumia simu za WhatsApp kwa sababu hizo yani.
ina maana unajua sometime moja unajua mwenyewe unatakiwa uelewe maisha ya kibongo ujue. Si unajua tofauti na South Africa.
Okay.
Si unajua?
Okay.
Sababu vitu vyenyewe viui mwanangu. Kwa hiyo ina maana labda mwanao anaweza akaona dundo kali nini, si unajua anada. Mwanangu anaishi ujue kiwanjani ujue. Kumbe hajui kiwanjani yani, si unajua?
Sawa sawa.
Ushaona bwana?
Yaani najua kiasi gani umehasa kupata ile udundo yani.
Unaona? Aliui lakini sometime moja unaona baridi mimi mwenyewe sitaki kuvaa, nataka nistendie, kuna kitu labda nataka nikifanye, labda nataka nifanye hivi, si unajua labda nitie matofali hivi, si unajua mtaani. Na maana kitu unachokifanyia katika familia yako, na maana kila mtu yujue akijui.
Okay, sasa.
Tofauti tunavyokaa maskani ujue. Na maana siri yangu mimi najua familia yangu. Mimi nafanya nini mtaani. Kwa hiyo sometime moja unaweza kutamuni labda ana complain da, mchizi mwanangu da, wewe na mwaka 4 mwanangu bali yuko kiwanjani au mwaka 5 bali yuko kiwanjani. Hata kututumia vocha mwanangu, hata kututumia dundo mwanangu. Usini complain mimi hivyo.
Kutoka Ughaibuni.
Sawa sawa.
Familia yangu inatakiwa complain hivyo kwa sababu kiuni tuishi, si unajua?
Sawa sawa.
Na maana wewe kesho nakoshokuta uje kusema da mwanangu Chidi aliniambia atanitumia buku jelo mwanangu Fadi leo hii mwanangu Chidi haja tu. Na maana sio hivyo mwanangu, future inajua familia. Sio wewe. Si unajua?
Kwa kifupi mimi ninachokuelewa ni kwamba washikaji ambao wako Bongo wanaamini kwamba wauni ambao wapo kiwanjani wamepata. Pale wanapoomba mambo afu mambo hayajaenda fresh wanatupa lawama, lakini kumbe hawajui mambo familia kwanza afu mengine ndo anafuata. Si ndio maana yake kuniambia hivyo?
Ya. Ndio inavyokuwa kwa sababu lazima nistendie familia kwanza, si unajua? Sababu ujue mimi nikisema nibweteke labda usio nichukulie poa. Kesho na kesho kutwa mimi nimekuja kungoka mpango hapa, nimerudishwa Bongo. Nani atanistendia? Muuni au familia atanistendia?
Familia baba.
Na maana bi mkubwa wangu mimi ndo atapagana da. Huyu mtoto alivyokuwa kule juzi na jana alikuwa anafanyeje? Bwana 200 yake nilikuwa naiona, yale matofali matatu ndio yeye kastendia. Kwa mimi nafanyaje?
Sawa sawa.
Natakiwa bwana hata kama niko na kikiba changu bwana sikiliza unasemaje? Unataka kurudi tena ulipokuwepo vipi?
Okay.
Kama unataka kurudi tena bwana chukua hii hapa balance nenda.
Ikatae.
Si unajua? Kwa sababu moyo unajua maisha kibongo, sasa tuko na riziki maisha kibongo. Moyo unajua tushafanya sana chakalamu, tushafanya sana uchizi na maana tushaingia maisha na maana akili zishabadilika, moyo unaelewa, si unajua? Hatupo kwetu, tuna focus na maana ile tujue tunafanya nini mtaani na maana tumeacha nini mtaani. Si unajua mwana?
Sawa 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 sawa.
Hatupo South Africa kusudi kuonyesha watu kwamba tuko South Africa. Ndoto zetu sio kwa South Africa. Hii yenyewe bado Afrika, inabidi tuende zetu tufuate zile timu za mablaza zetu kama tunaosikia wanaishi watu wako Spain wako.
Sawa sawa.
Si unajua? Kwa tunafanyaje ili tufike Spain?
Tusikurupuke kusema eti bana tuseme tunajipanga tunaondoka vipi Spain.
Sawa sawa.
1 na 2 na kopo vipi bana, poa poa. Connection zipo. Wewe mwenyewe unajua mwanangu, dunia sasa hivi dunia kijiji.
Naelewa mwanangu. Dunia kijiji.
Sasa tunafanyaje? Inabidi tujiongeze mboi.
Sawa sawa.
Ushaona bwana? Sio kesho na kesho kutwa unakuja mimi kwenye gharama from nowhere. Mimi nakuwa siku understand, naona hatuishi hivyo mboi.
Kwa wauni inabidi watulie sasa.
Yeah. Si unajua na kutulia kwa na maana sio unatulia kwamba unachukulia poa kwamba Chidi yuko haiko hivyo.
Kiwanja.
Kesho na kesho kutwa naona nipiga mimi simu, bwana Chidi, mimi nataka msaada wako. Msaada wangu mimi nakupa msaada aina gani, au sio? Bwana mwanangu, bwana da, mwanangu mimi nataka niingie kiwanja labda, si unajua bwana. Nimekwama labda niko zangu Tunduma au labda niko zangu labda Lale, si unajua nivute.
Nivute.
Kwa na hata mimi mwenyewe na feel na da mwanangu naye anakuja kuongeza nguvu timu ya taifa. Na maana tukiwa timu ya taifa tupo wengi, na maana tunajua mwanangu anacheza namba 6, mimi nacheza namba 7.
Sawa sawa. Ukiwa wengi.
Si unajua? Tu lazima tuwafunge tu hao wajinga.
Ndio.
Ushanisoma mwanangu kaka. Ina maana kesho na kesho kutwa wewe ukija kuniambia eti mimi nikutumie hela tu from nowhere.
Nakuelewa.
Si unajua?
Okay, mwanangu nakuelewa. Unajua leo umeniambia vitu fulani vinawakuta sana washikaji. Nilisema leo unaona umevifungua kwa njia nzuri kabisa yani. Ya, nishakutana na hizo kesi. Wauni wana complain yani kwamba oh, mwana kaingia kiwanja hata akija Bongo hatuoni, hatugei chochote. Kumbe hawajui mwanangu, sometimes unaenda Bongo, kumbe hata hela yenyewe huna yani.
Inabidi uende sasa sometime moja unajua ina depend, si unajua sometime inabidi uende mtaani. Kwa sababu na maana moyo unajua na maana home ndo home, au sio bwana? Hata kama sina kitu na maana mzazi wangu mimi atani understand.
Sawa sawa.
Yeah, kwa madam mwanangu katoka zake kiwanjani hana kitu. Sababu hichi kiwanja unajua sikwambie mtu.
Ni kweli.
Sio kama huku kuna mti wa hela tunatikisa, huku hatutikisi, huku tunafanya kazi kama huku tunafanya bongo. Na maana huko bila kufanya kazi unajua huwezi ukaishi, moyo unajua mwanangu.
Sawa sawa.
Tarehe 1 mtu anataka renti yake. Sio kama bongo sema unalipa miezi 6, huku watu waishi hivyo. Tarehe 1 inabidi ulipe kodi, si unajua. Kwa mimi nafanyaje kusudi niishi? Inabidi ni focus kuhusu renti ya watu, inabidi ni focus kuhusu familia. Kwa hiyo nafanyaje? Kwa hiyo kama sina kazi nikiwa nalala,
Maisha hapo.
siwezi nikalala barabarani, au sio bwana?
Sawa sawa.
Yeah, siwezi kufikiria chochote, na maana ukiwa unalala nje huwezi kufikiria chochote.
Okay.
Kwa hiyo inabidi uforce yani. Si unajua bwana, kusudi usitendie, tunafanyaje kwenye 1 na 2?
Okay.
Yeah.
Okay, so mwanangu Chidi, umenipa vitu vitamu sana hapa. So turudi kwenye point ya msingi sasa hivi. Umeacha washikaji kibao maskani, au sio bwana? Na wengi wamekuja kiwanjani na kila mtu amekuja kwa njia zake, au sio bwana? Wewe mchongo wako ulikuwa vipi yani mpaka ukapata hiyo network ya kuja hivi kiwanjani?
Yaani mchongo wa kuja
Wa kutoka kiwa Bongo kuja hivi.
kiwanjani ni kipindi hicho niko Bongo. Da, mwanangu. Nenda kukumbusha vitu vya mbali sana. Mwanangu, yani muona kibongo bongo sio? Kwa sababu mimi mwenyewe yani nilikuwa na dream kama mimi mwaka wote nitaenda.
Okay.
Hilo la kwanza. Afu la pili yani nilikuwa na believe baada ya kuona wanangu yani wale wanangu niliokuwa nao kama labda sisi tumekuwa pamoja na maana mwanangu anaishi naona sio poa.
Mwana akatoka.
Afu nikiongea naye ananiambia mwanangu Chidi poa ingia. Naona baridi mwanangu mimi naingia. Sasa naingia vipi?
Hapo ulikuwa kama nani sasa?
Kipindi hicho. Na maana kipindi hicho Bongo mimi nilikuwa na aso tu, si unajua bwana nafanya kazi za kawaida, si unajua bwana. Nimeajiriwa na maana nafanya kazi ambayo ile na uhakika kwamba kwa mwezi nalipwa. Si unajua? Kwa hiyo sasa baada ya mwanangu nije hiyo opportunity kwamba mwanangu unaweza ukaingia. Ucha.
Mwana mmoja au ana kibao yani wewe mwanangu Chidi kinaeleweka huku.
Yaani mwanangu sio mwana mmoja na maana ana kibao da sema na mwanangu mmoja da. Mwanangu uko zake Bongo sema mwanangu na believe tena atarudi tena kiwanjani. Huyo mwanangu ndo alinipokea mwanangu Mnyamwezi Banjo, si unajua?
Okay. Okay.
Yeah. Ushaona bwana, mwanangu ndo alikuwa na njia sana hope, si unajua mwanangu Chidi ingia mwanangu ani fresh tu mwenyewe naishi. Na mwenyewe ukija utaishi, na kweli nilivyoingia nimeishi yani mwanangu.
Ngoja kwanza. Wewe uko Bongo, yeye yuko South Africa. Anakupigia simu, wewe mwanangu Chidi unachelewa Bongo huko babu. Utachelewa sana huko.
Unazeeka.
Bila hata maneno ambayo alikuwa anakuambia yani yale.
Si ndio hivyo ananiambia mwanangu Chidi au kamu, kwa nini unachelewa Bongo? Au kama uje ukija huku na mindevu kibao utakuja kusema kesi mwanangu, afu au kama mimi na wewe tumecheza pamoja, si unajua? Kwa nini mwanangu yani? Mimi nakutangulia afu mimi narudi tu Bongo naingia narudi. Wewe uko Bongo au kama mwanangu.
Utazeeka babu huko.
Mwanangu sikiliza, mimi sitaki kuongea sana. Kama unanisubiria mimi nizeeke, mimi sizeeki sasa. Utaniona. Na kweli mwanangu nimemgia supply mwanangu yani. Mimi mwanangu nimekuja kumpigia simu niko Malawi. Nampigia simu wa baba. Yenye mguu wa kutoka, si unajua? Mimi naingia sasa.
Okay.
Mwanangu amina, naenda mwanangu Chidi. Unaingia? Naambia mwanangu naingia. Yeah.
Sasa Bongo ulitoka bila pasipoti au ulifanya process zote kabla huja kutoka kwanza?
Hamna, Bongo sijatoka bila pasipoti. Bongo nimefanya process zote. Kwa sababu ujue vipi, ujue umeona? Mimi sasa baada ya kuwa na ile opportunity kwamba nilikuwa na kazi afu mwanangu akana nigia opu kama hizo. Mimi nikaona poa. Sasa hii hapa kazi nilikopo nayo inabidi nifanye process zinazotakiwa. Nikamuuliza mwanangu uchawi nini huko?
Okay.
Mwanangu sikiliza bwana.
Oh, umeuliza pin code kwanza.
Ya, kabla sijaingia.
Okay.
Mwanangu uchawi nini bwana? Uchawi huko pasipoti. Kwa pasipoti inakuwaje kwanza?
Oh.
Pasipoti inahitaji visa au pasipoti inahitaji nini? Akaniambia hamna mwanangu, wale pasipoti tu umetoka.
Umetoka.
Basi poa mwanangu, mimi nige muda nitengeneze pasipoti.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikanajipanga na maana ile katika ile mwisho wa mwezi hivyo kwa nakipata kile kipato changu nikale naona baridi nusu nafanya hivi nusu naika. So nilivyotimia ile pasipoti shilingi ngapi? Bwana pasipoti sio 150,000 sijui 150,000 poa. Kweli kabidi tufuatilie process nini kweli kila kitu nini tukapata pasipoti. Aya baba pasipoti hapa njiani sasa unasemaje? Bwana fresh.
Njiani kuna nini?
Hamna tatizo mwanangu, anambia mwanangu ingia mwanangu Bayoda.
Okay.
Mwanangu naingia Bayoda poa. Ah mwanangu
Hapo uliuliza mpaka nauli ambayo inabidi uwe nayo mfukoni.
kila kitu hadi shomane yani nimeuliza bwana kwamba shilingi ngapi mwanangu kaniambia sikiliza mwanangu yani ukiwa na landi 800 au landi 700 kiuni unaingia.
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nikana make plan na maana nilipopata landi 700 si unajua nikana hela ya kibongo ya kunitoa pale Bongo ya kunitoa katika ile takwa si unajua mpaka nitapofika. Alafu uko mbele ndio nitaanza kutumia.
Sawa sawa. Ndio na hiyo ya 800. Okay.
Ushaona mwana?
Ah.
Sasa kweli mwanangu kweli mimi nikafight vile vitu kweli kila kitu nikapata. Tunafanyeje sasa? Bwana mwanangu mimi naingia.
Mpaka muda huo ulikuwa unajua njia yote ya kutumia ni ya kufika kiwanjani?
Mwanangu hapo mimi sijui chochote. Sasa naingia vipi? Ndio inabidi nimfuate mtu ambaye alikuwa Baharia.
Ambaye amesafiri.
Yeah. Na mwanangu Baharia kaenda zake maisha haya, si unajua kaingia maisha haya, sema karudi zake Bongo. Akawaelewi, yani yupo tu Bongo anapiga zake mishe zake nini feli, si unajua ile hivyo ni.
Okay. Ah.
Mwanangu sikiliza bwana, mimi naitaka safari mwanangu. Mwanangu Chidi mimi sielewi, sina hela mwanangu, nafanyeje sasa? Kama mwanangu sikiliza, mimi hela ninayo mwanangu, mimi nakusaidia kila kitu, nauli, si unajua kila kitu, mimi nataka unifikishe kiwanjani. Ukinifikisha tu kiwanjani niache.
Wewe niache. Je, muelewe yani mtu anapokuambia Mnyamwezi yani. Mnyamwezi ni mtu ambaye anayejiongeza yani. Yaani sio unapewa safari, unataka kusafari afu hujui hata unapoenda una wapi unaelekea. Safari lazima ujipange mwanangu, au sio? Lazima uulize unataka nini na nini, unatumia njia gani. Kama unamkodi mtu tu akulete kiwanjani alafu akuachilie mbali. Unamsikia Mnyamwezi wewe anapokuambia. Saluti kwanza sana kwanza mwanangu.
Mwanangu kaka.
Yaani wewe ni maniga tosha yani.
Mwanangu kaka, basi kweli mwanangu ule mchiza akaniambia mwanangu sasa kwa tunafanyeje? Kama mwanangu mimi nakusikiliza wewe ukiwa fresh tu niambie.
Niguze.
Kweli mwanangu ule mchizi kwa ananifuata na mwanangu mimi niko fresh. Nikamwambia sasa sikiliza sasa kabla hatujatoka. Mimi inabidi nimvute mwanangu kwanza kiwanjani. Oh mwanangu sikiliza kuonyesha safari na mziki. Safari na mziki vipi mwanangu huko safari na mziki babani yenyewe leo hatulali mtaani naenda kulala Ubungo.
Ushakucha huko.
Mwanangu ananiambia shida twende kulala Ubungo, mimi na mwanangu Manzese pale mwanangu naenda kulala pale Bayoda.
Sasa kwa nini huwa mlalagi makwenu siku moja kabla ya safari? Kwa nini?
Hamna, unajua sikiliza nikwambie mwanangu safari za kibaharia au sio? Hatutakagi ile habari za kupigana pini yani. Kwa sababu mwenyewe unajua, wewe mwenyewe unajua. Yaani sikiliza nikwambie kitu kimoja, natakiwa uelewe kibaharia. Mimi nikaenda kumwaga mama yangu, labda nikaenda kumwaga babangu, bwana baba mimi naondoka South Africa. Babangu mimi kubelieve mimi nije South Africa. Anasema wewe South Africa huwezi kwenda. Wewe umri huo utaenda South Africa. Kwanza kwa South Africa nyama matatizo watu wana Uchana leo mwanangu, ni kwa mambo kibao ni kwamba yani ile inakuwa ni vitisho vya kukutisha wewe usto.
Usitoke.
Kwa hiyo sasa ina maana kwamba ukishakuwa na moyo ujasiri wa ujasiri unaona wewe mimi siende kumwaga bibi mkubwa, mimi bibi mkubwa nitakupigia simu nikishakuwa nipo kiwanjani sasa. Si unaelewa mwanangu?
Okay.
Na kweli mwanangu, mziki unalia, mziki unalia.
Kwa hiyo bi mkubwa agwi na nyumbani watu siku hiyo hakulaliki.
Akulali. Sasa kwa sababu gani unajua mimi naona vipi, naona nachelewa kwa sababu uje vipi eh? Wewe mwenyewe si unajua mwanangu kisha kupo na hamu kwenda kiwanjani mwanangu kaka nile unakuwa na mshawasha unaona wewe usinitanie mimi, si unajua. Mimi nilale nje. Nilale Mbagala, Ubungo wapi?
Wewe usinitanie. Mimi inabidi nikalale Kinondoni labda Manzese, si unajua. Yaani karibu
Yaani unatafuta chaka popote pale ukaishi siku siku wewe.
ya, yani karibu na jikoni, si unajua, yani karibu na jikoni natakiwa ile usogelee panapowaka moto, si unajua, na wewe usinitanie. Nilale huku mbali mpaka ni awe. Natakiwa nilale karibu na jikoni, yani kwamba ile bai yoda na maana asubuhi tu na mapema.
Kwenye tabu.
Ya, mimi nipo zangu kwenye tako nasikiliza muziki. Bwana hapa tunaondoka saa ngapi? Poa, mimi sitaki kujua kipindi hicho niko zangu nda. Ya.
Kutoka Ughaibuni.
Yaani wanangu wa faida walikuwa wananiona kwenye gari, si unajua, wanajua yule mchizi anaenda kwa sababu uko wananiona harakati zangu, si unajua.
Eh.
Ya, wakanaona da Chidi, ujue Chidi anaenda, ujue masela, si unajua.
Sio mwenzetu tena.
Sio mwenzetu, si unajua. Na siku hiyo hadi naingia zangu kwenye kibasi nini, si unajua, nachukua kibasi changu cha kawa, mchizi ananiangalia, anaona da mchizi yule.
Oh, kuna wanao ambao walikuwa wanajua yani.
Kwa sababu ujue kuna wanangu ambao faida nilikuwa naonyesha pasipoti wa machizi, ujue pasipoti ya hapa, ujue mimi nishachukua, ujue machizi mimi na watu hamna, wewe uendi mapenzi mengi tunakujua wewe mtu wenyewe una believe mademu na naambia machizi mimi balia, ujue machizi sawa, lakini nyinyi mnijui, ujue ndani ya moyo wangu, si unajua baridi mimi na believe mademu, mtakuja kuona machizi.
Shaokota. Okay. Nitawaacha.
Yeah. Kwa hiyo ina maana ile siku ya siku ilivyofika nilikuwa sina hata haja kusema machizi mimi naenda. Kwa sababu machizi wote sio kwa mshanikataa, wanaona da mwanetu lava boy wewe, unaona wewe nini utaenda eh.
Ah, kuamini. Ah.
Ambia baridi mimi mwenyewe ujue maniga ujue machizi afu amujui yani.
Yaani safari ipo kwenye hati.
Kwenye damu yani kwamba ni da tangia kipindi hicho machizi wanaenda sijui katembe katembee, naona we hiyo miziki mbona ya moto, si unajua.
Okay.
Sema baridi sisi tutaenda. Shona tukawa tuna believe ile tutaenda. Kwa hiyo tulivyokuja kusikia hiki digitali, na maana hii South Africa passport tu. Ina maana hii South Africa passport ina maana ilikuwa ni kidigitali tu, safari na muziki.
Sawa sawa.
Ukiwa na hela na maana toa gari weka gari, na maana umeingia kaburi.
Kaburi.
Umeingia kaburi, na maana iko haina haja ya kutubu wala nini. Na maana toa gari weka gari, muziki na ushaingia zako kiwanjani, si unajua.
Okay.
Na ndo kama tulivyofanya sisi, tukaona baridi. Bwana hii tunaenda safari na muziki mwanangu. Baridi mwanangu, tunaenda tunaenda. Kweli mwanangu, kweli mchizi akakanikunjulia leo mwanangu Chidi poa, nataka kunirudisha tena kiwanjani, tunaenda.
Abaki mtu hapa.
Tunaondoka kama mwanangu, tunaondoka mwanangu, haina uchawi wala nini, mimi hela ninayo. Mwanangu mimi sina kitu, mimi na 50,000. Kama mwanangu 50,000 yako ni hapo nakupondo kama hela yako kula kula nini ile. Kuhusu nauli kila kitu mimi nakustendia mpaka ninaingia kiwanjani.
Ndio.
Da baridi mwanangu, baridi mwanangu, kweli mwanangu, asubuhi na mapema. Safari na mziki mwanangu, tumekalia takwa, tunaingia Ubungo mwanangu, tushakalia takwa sasa. Takwa linataka ling'oe mwanangu, tunapata miziki.
Nini tena?
Ah! Kwamba miziki, kwamba ngoma yapi, ngoma uje, ngoma ipitie wapi, ngoma ipitie Harare.
Ah, nyinyi mko mnataka alale.
Yaani sio mama, sisi nataka tupitie zetu ile. Da. Kwa hiyo inakuwaje sasa? Kwa hiyo tutafanyaje sasa mwanangu, wakati tulipo zetu kwenye gari na sisi mwanangu, hii tena hii haturudi.
Yaani mbele kwa mbele yani. Tutajua huko huko.
Tutajua huko huko ule mchizi anasema bwana, hii ngoma inapitia wapi? Hii ngoma inapitia Kyela, Malawi.
Okay.
Si unajua? Kwa mimi namuuliza mwanangu, wewe mwanangu vipi mwanangu, Malawi tunaenda mwanangu? Ba mwanangu Malawi tunaenda kweli, Bayoda, Bayoda. Mwanangu njia unaijua?
Eh.
Ba mwanangu mimi njia sijui mwanangu, sema poa, tunaenda. Da. Baridi mwanangu, nitafanyaje? Tupo kwenye gari na tushakata tiketi, si unajua bwana. Kwa hiyo ina maana njia ya pili ilikopo ina miziki, ina maana kipindi hicho kulikopo ujue kuna nini, ujue kuna kama maandamano, madereva, si petroli imepanda, si nini, kulipo kama ile. Kwa hiyo malori yalikopo hayapiti, magari hayapiti, watu wamefunga njia. Kwa hiyo ikabidi tupite ndio njia hiyo nakwambia sasa.
Okay. Kadaiveti route.
Umeona miziki hiyo kweli mwanangu, tumeingia mpaka hiyo Malawi. Tumeingia Malawi sasa, tumeingia zetu Malawi hapo Lilongwe sasa, tushafika zetu Lilongwe, tako limetuacha. Pale kabla tujafika zetu, kwa sababu njia hatujui, ikabidi tuulize miziki kwa wale wale walitaka wale. Kuna mtu wao mmoja anaitwa Jose yuko zao pale Malawi. Bwana mtakutana na Jose atakusaidieni nini na kila kitu, hata kuonyesheni njia. Da, baridi mwanangu, tumeingia pale Jose mwanangu hatujamkuta.
Okay.
Da, kwa mwanangu tunafanyaje mwanangu? Akasema baridi mwanangu, tusitendie mwanangu. Tumekuja kona ya kwanza, kona ya pili, kona ya tatu mwanangu, kweli tukakutana ile. Mimi namwambia mwanangu, haya stendi hapa mwanangu, gari hizi hapa za Jobeki hizi.
Zilikuwa zinaonekana kabisa.
Zinaonekana kabisa international, si unajua zile.
International buses.
Mwanangu, naambia mwanangu gari hizi hapa mwanangu, naambia mwanangu Chidi, hizo gari zenyewe expensive. Bei yake kubwa mwanangu, naambia bei kubwa shilingi ngapi mwanangu kaka? Mimi sijui, si unajua kipindi hicho sema ndo namwambia mwanangu, wewe mwanangu fanya mambo yako, mimi nifikishe Jobeki tu.
Yaani hiyo ndo kazi yake.
Mimi ndo namba miziki hiyo, na mwanangu sikiliza mwanangu, fanya mambo yako, mimi nifikishe tu hapo Jozi. Ukinifikisha tu Jozi, Basi utajua wewe.
Niache.
Kama unaona unataka kurudi, kama unaendelea. Basi kweli mwanangu miziki mwanangu. Tumeenda hadi pale mwanangu anajifanyia, si unajua mwanangu mimi ndo kipindi hicho sijui chochote mwanangu. Namsikiliza yeye tu mwanangu, mimi niko nyuma. Anaambia mwanangu hapo hela nyingi mwanangu.
Kutoka Ughaibuni.